Kwa majina mi naitwa Ibrahim Wako, wengi wananijua kama Chikicha, mimi ni mkazi wa Isiolo. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kushukuru koti zetu za Kenya na kushukuru pia Senate kwa kuweza kuchukua wakati wao na kuangalia kesi ya Isiolo. Waliangalia both parties ya County Assembly na County Government na wakaweza kuleta haki. Kwa hivyo tunawarudishia kotini shukrani na tunarudishia pia Senate yote ya Kenya shukrani kama watu wa Isiolo. Jambo la pili ningependa kusema ni kwamba sisi watu wa Isiolo ni wapenda amani, na haswa sisi kama supporter ya Gavana Guyo tunapenda kudumisha amani na hatuna chuki na mtu yoyote, hatuna fitina na mtu yoyote. Tuliheshimu yale yaliweza kuzungumziwa katika Senate na ile amri ambayo pia koti ilikuwa imetoa. Tunataka watu wa Isiolo wakae kwa amani, hakuna shida yoyote kutoka hiyo verdict iliweza kufanyika kutoka jana na leo. Kwa hivyo tunaomba wawakilishi wetu MCAs warudi waweze kutumikia watu wake, wafanye kazi na governor ili governor aweze kutekeleza ile ajenda alikuwa amepangia watu wa Isiolo.
Kwa majina naitwa Nuria Mandera Mohamed. Tumefanya hii kikao, tunazungumzia mambo moja muhimu ambaye huyo anataka kuhakikishia wananchi ya Isiolo. Hii maneno ni kuhusu maendeleo ya Isiolo. Gavana amesema ako tayari kutumikia wananchi kama kawaida, na wananchi ambao wote wanaishi katika eneo ya Isiolo atawafanyia kazi kama awali, na ako na wao 100%.
Naitwa Mzee Abdi, mzee wa Ruto, mzee wa UDA hapa Isiolo. Asante sana Mwenyezi Mungu, asante sana Mwenyezi Mungu. Ya kwanza nashukuru wale walikata hii maneno sheria, walikata maneno Senate. Nashukuru Senate wote, na nasema Senate mlifanya haki na ile kitu nitakana sheria. Kwanza wake Isiolo wote, wananchi ya Isiolo yote wanapongeza nyinyi kwa sheria vile mulikata jana jioni, na tunaushukuru nyinyi masenators wote ya ndani ya Kenya yote. Asanteni sana masenators kwa sababu mlitumia haki na ukweli vile alikuwa natakana. Hamujapita bandi, hamujapita bandi, mlitumia haki vile sheria nataka. Ya pili nasema makansalas, tafadhali sana makansalas, nyinyi ni yetu, hakuna mahali munaenda, nyinyi ni yetu, hakuna mahali tunawatuma, tumetuma nyinyi ground. Ward yote tumetoa, mnataka mradi. Makansela, tafadhali sana, tuliwachagua mfanyie sisi mradi mbalimbali kwa ward yote ya Isiolo County. Juzi shetani alidhulumu nyinyi. Hiyo shetani hata alitoa Adam na Hawa ndani ya janna akatupa moto. Hiyo shetani bado anasumbua binadamu ya ulimwengu mzima. Hiyo shetani tubeni. Abdi Ibrahim Hassan, gavana yetu, mulikuwa na yeye mwanzo 2022 mpaka hadi leo, mulikuwa mnakula sahani moja. Hiyo shetani tubeni nje, makansela tuwapenda sana nyinyi, na kama sisi napenda nyinyi, gavana ataongea na nyinyi kila wakati, ile maneno jana.
Kwanza kabisa nataka kuchukua fursa hii kushukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru maamuzi ambayo kwamba yameafikiwa na Senate jana, ya kwamba kiongozi Isiolo County ni moja na ni Governor His Excellency Abdi Ibrahim Hassan, ndio governor ambao amechaguliwa na wingi wa kura kwa njia halali na demokrasia. Hivyo basi wakachukua fursa huo wakatengenua changamoto ambayo ilitukumba sisi kaunti ya Isiolo kutokana na hii motion ambayo imeletwa Senate, na wana Senate wakatufanyia ungwana na wakafanyia Wakenya ungwana na wakafanyia nchi ungwana na wakafanyia sheria ungwana. Hii maamuzi ya Senate ilikuwa ni ushindi ya sheria, ushindi ya sheria, ushindi ya County Assembly yetu, kwa sababu watapata fursa ya kujirekebisha na kutoa mwongozo bora pamoja na gavana wetu mstahiki Abdi Ibrahim Hassan. Ni wito wetu sisi kama jamii ambao tunatoka hapa Isiolo, ambao ni cosmopolitan, jamii ya Samburu wako hapa, jamii ya Turkana wako hapa, ya Wameru wako hapa, ya Waborana wako hapa na Wasomali na others. Tunahusishwa kuweka amani baina yetu ili tuweze kupokea maendeleo ambayo yatatiririka kutokana na uongozi bora.
Kwa majina najulikana kama Mohamed Hussein Mohamed alias Waliyu. Mimi na represent Gen Z youths wa area yote. Kwanza kabisa ni kurudishia Senate shukrani kwa kukagua na kuangalia kwa undani na kutoa haki na kurudishia Gavana Abdi Ibrahim Hassan kwa ofisi yake.